Usije ukadanganywa, hakuna kitu duniani kama kajifia mwenyewe, amna. Wale waliokupiga tu kwa sababu wako rohoni huwaoni. Kama ambavyo wale majeshi walijisikia wamekuwa vipofu, hawajaona aliyewatia upofu. Kuna viumbe kabisa vya rohoni vinakaa kwenye ulimwengu wa roho, vinasababisha mema, vingine vinasababisha mabaya, ila wapo, hata hapa wapo. Na ulipokuwa kuja kanisani wanakufuata nyuma yako, wengine wanawaza, je, tumgonge na gari? Wanashindwa kwa sababu unalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Listen to me. All matters, whether devastation or victory or celebration, before it happens in the natural realm, it happens in the spiritual realm. I say again, anything that you face in life, whether sickness, whether a disease, whether a calamity, whether a problem, whether a marriage problem, a business problem, it does not begin within your company. It begins in the spiritual realm first. It is designed, it is orchestrated, it is manufactured in the dark spiritual realm just to be manifested into your business. What you see in your business, it is not a problem actually. What you see in your marriage, it is not a problem actually. It's a result of the problem that begin in the spiritual realm. If you want to be victorious, you have to conquer the unseen realm first, and you're going to have result in the physical realm. Somebody shout and say hallelujah. Unapoona ndoa inakwama, biashara inakwama, maisha yanakwama, sio kwamba yamejikwamia yenyewe. Wako viumbe kwenye ulimwengu wa kiroho ambao wanasababisha matukio, sequence, mtiririko wa matukio kwenye ulimwengu wa rohoni. Alafu baadaye wewe unaanza kuona tu matukio yanafanyika. Biashara imedondoka yenyewe. Gari lake limedondoka lenyewe. Mume wake kamkataa peke yake. Ameshindwa kuolewa leo na miaka 45. Biashara yake imekwama. Oh, nchi imekwama. Haijakwama yenyewe. Wako viumbe kwenye ulimwengu wa roho kabisa ambao wanaajiriwa, wanatumwa kuhamisha biashara yake. Lakini sisi tunao viumbe pia upande wa Mungu wanaitwa malaika watakatifu ambao kazi yao ni kusukuma yaliyoshindikana yaweze kufanyika. Ninaamuru kuanzia leo Mungu afungue macho yako ya rohoni uone walio pamoja nasi ni wengi kuliko walio pamoja na adui. Mtu apige kelele haleluya, haleluya.